Tutakuwa tukiungana naye moja kwa moja mwanahabari wetu Shaban Yusuf ambaye tutakuwa tukupatia wazo lake ama sababu zake za kinara wa ODM Raila Odinga kufeli katika kura za AUC, yaani Umoja wa Afrika. Basi Bwana Shaban, wakati ni wako, tupe wazo lako.
Naam, assalamu alaikum kaka Vendras na nyote mlio huko kwenye studio. Kuhusu hili swala la kwa nini nadhani ya kwamba Raila Amolo Odinga akashindwa kuichukua kiti cha AU, mimi nitakupatia nadharia mbili. Moja ni logically, nyingine ni theoretically. Logically, kwa nini nadhani ya kwamba Raila Amolo Odinga hakufanikiwa kuichukua kiti hiyo ni tunachukua tu mahesabu jinsi yalivyo. Katika hesabu ya kawaida, Raila Amolo Odinga yasemekana ya kwamba hajawahi shinda kura za urais nchini Kenya logically. Kwa hivyo tukipiga hesabu tu ya kwamba je, kama mtu huyu hajawahi fanikiwa kuishawishi taifa lake ya kwamba yeye ndiye anaweza kuwa rais bora, je, ataweza kuishawishi Afrika nzima ya kwamba yeye anaweza akawa kiongozi bora? Nimewachia hiyo swali, sijui nani mwenye atanijibu, lakini hiyo ni logically. Then theoretically nitakupatia mfumo tena mbili katika theoretically. Moja, kwa nini nadhani ya kwamba ilimnyima Raila Amolo Odinga kura ya AU ni kwanza, kumbuka Kenya na Somalia tuna mgogoro wa chini ya maji ya kwamba tuna uadui wa hapo nyuma kupitia viongozi wetu. Kwanza tukikumbukia katika zile nyakati za Al-Shabaab, Raila Amolo Odinga na marehemu George Saitoti wanashutumiwa kuwa yani wao ndio walikuwa vipaumbele katika kupeleka majeshi wa Kenya ama kushawishi taifa la Kenya kupeleka jeshi lao kule Somalia ili iweze kuminyana na taifa hilo. Na wenye taifa hilo wao wenyewe wanasema kwamba Kenya ilikuwa inaingilia vita visivyokuwa vyao, na pia kupitia wao Kenya inashutumiwa kusaidia taifa la US kupeleka majeshi yao Somalia ili kuiba madini yao. Na ipo hivi, Somalia ni nchi ambayo inaongozwa na sheria za Kiislamu. Hasa kimimi naona hivi ya kwamba yale mataifa ya SADC mengi yao yanaongozwa na mfumo wa Kiislamu. Kwa hivyo kwangu mimi naona kwamba pia wao waliketi chini wakapiga msasa waone ya kwamba je, Raila amekuwa akishirikiana vipi na mataifa ya Kiislamu katika East Africa, ndio pia wao waweze kushawishika ya kwamba wanaweza wakamwamini Raila bado kuiongoza mataifa mengi ya Kiislamu ndani ya Afrika. Na mwisho wa siku jibu walipata wao wenyewe, na kupitia kwa yale ambayo tumekuwa tukiyaona, wewe mwenyewe pia unaweza ukajijazia. Alafu kitu nyingine bado hapo kuhusu tamaduni. Naam, unajua North Africa mingi bado yani tunajua mingi kama Morocco, Djibouti yenyewe nini yani nyingi zinaongozwa na mfumo na sheria za Kiislamu. Kwa hivyo wao labda waliona kwamba hawataki walete mtu ambaye itakuwa ngumu kuelewa tamaduni zao, mtu ambaye atashindwa kuwapatia yani kile ambacho wanafaa kupata kutokana na mfumo wa dini yao jinsi ambavyo inataka. Na pia papo hapo hapo katika dini labda tu nikupatie kitu yani mfumo tu yani kumbusho. Kumbuka rais wa Libya Muammar Abu Mina al-Gaddafi alikuwa na ndoto ya kuanzisha dinar, lakini watu waliozima ndoto hiyo ni mataifa ya Amerika zama zile ikiwa chini yake Obama, Hussein Obama, rais wa Amerika. Kwa hivyo Kwangu mimi naona kwamba bado mataifa hayo ya North Africa yana ndoto ya kurejesha hiyo dinar ambayo ilikuwa ni sarafu ambayo itatumika Afrika mzima, ama kwa mataifa ambayo yanamiliki mafuta yaweze kuwa na sarafu yao moja ambayo wanaweza wakaitumia kutawala biashara duniani. Na ikiwa Raila angepawa, yamaanisha ndoto yao hii haiwezi timia, kwa sababu Raila anaaminika kuwa nyuma ya Ruto. Na Ruto jinsi ambavyo alichora picha yake Afrika pindi tu alipochukua uongozi, alikuwa ako sana karibu na Amerika. Kwa hivyo kama wewe rafiki yako anayekupigia upato yupo nyuma ya adui zetu, yamaanisha pia wewe ni adui yetu. Na hiyo ikawa moja ya sababu kwa nini Raila awezi. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia tunaye Traore, na huyo ni rais ambaye ako nyuma sana ama anapingana sana na mfumo wa US. Na yeye ndio amekuwa nyuma ya wengine wengi wakisema kwamba hapana, lazima tung'ang'ane Afrika iweze kujikomboa na Afrika ijisimamie wao wenyewe. Kwa hivyo mimi naona kwamba hiyo ni pia ni nyingine sababu ambayo ilifanya kwamba wale wakajitenga na wakasema kwamba hapana, hatuwezi tukapatia huyu mzee. Na pia alafu pia nyingine ni historia ya Raila katika siasa. Kwa sababu jua, kabla hujapawa kitu lazima pia watu waangalie wewe taasubi yako ipo vipi. Hapo nyuma umekuwa ukipeleka vipi vitu. Na tumekuwa tukiona mara mingi Raila anaweza kuja tumemshika mkono, alafu afike mbele anapenduka. Kama juzi juzi Kenya tumekuwa yani kwenye heading za news kwa wakati mwanahabari wa South Africa aliweza kufichua baada ya vita vya Gen Z ya kwamba Raila alinyamaza kimya wakati Ruto amekuwa akinyanyasa watu ama akipanga biashara za siri kwanza kuuza airport yetu nini, na akawa anauliza mbona Raila sasa hivi amekuwa mkimya wakati Ruto anamuunga mkono ili kupambania kiti cha AU. Yamaanisha kwamba yeye akipewa kitu ambacho kinamfaa yeye atanyamaza dhidi ya dhulma inayowakumba watu wengine. Na hayo ni kati tu ya sababu ambazo zaweza ufanya mtu uweze kuweka imani yako mahali fulani ama usitie. Lakini mimi sisemi ya kwamba yani nitakajibu, lakini watazamaji wenyewe labda watatupa jibu, watuambia kwamba je, wao wanaona kama yale ambayo niliyatongoa yanaweza kuwa sawa. Na la mwisho labda tukiangalia ni labda Kenya hatukuwa tunataka hicho kiti, kwa sababu kama tungekuwa tunataka ama Ruto labda hakuwa anataka Kenya tupate hiyo cheo, kwa sababu kama kweli ingekuwa anataka kabisa kwamba Mkenya apate hiyo kiti, angemteua mtu labda kama Aden Duale, amwambie Aden Duale, twende tukupate mkono uchukue hiki kitu. Lakini mfumo mzima ya jinsi ambavyo Raila alikuwa endorsed na kupewa hiyo nafasi ilikuwa batili sana, yani ilikuwa ya kihunihuni kwa mtu kama yeye kupawa cheo kama hiyo. Lakini kama kweli tungekuwa tunataka nafasi hiyo, ingepawa mtu ambaye ako na nafasi sawa na wale wagombea wengine wa mataifa tofauti. Kwa sababu mimi kwangu naamini kwamba kama tungempatia Aden Duale, basi swala la uaminifu halingekuwa moja ya vitu ambavyo vingekuwa vinazingatiwa wakati wa kuteua kiongozi, kwa sababu Aden Duale angekuwa na nafasi kubwa sana pia yeye kuwashawishi viongozi wa mataifa ya nje, kwanza kupitia mfumo wa itikadi yake na nafasi yake, kwa sababu jua Waswahili hujuana kwa vilemba. Na pia ingekuwa rahisi kwa yeye kupata imani ya viongozi wa mataifa mengi kutokana na ile usuli yake na jinsi ambavyo yeye mwenyewe amejibebesha katika mfumo wake wa siasa na pia dini kwa sababu hiyo imecheza nafasi kubwa sana kupatia huyo kiongozi nafasi hiyo. Lakini yote tisa pia tunasema Mungu pia ana Mipango yake zaidi kuhusu uongozi, kwa sababu sisi tunaweza kuwa tunataka mtu lakini Mungu hakupanga awe, ama Mungu pia anamepusha yeye na mizigo mingi ama madhambi ambayo labda yangekuja na yeye kupawa cheo hiyo. Kwa hivyo yote tisa ni Mungu tu, na siasa izidi kusonga mbele, tupige siasa, mzee arudi Kenya, tuone je ataweza kustaafu ama, lakini kwangu mimi ningesema labda sasa ni muda ambaye yeye apumzike na aachie vijana waweze kuiongoza taifa. Shukrani sana Vendras.
Asante sana Bwana Shabani Yusuf, tumekusikiliza kwa kimakini sana. Hivyo basi kwamba bara Afrika liko na kazi ngumu sana na bado gali nyuma. Mbona niseme hivyo? Ikiwa kura zinaweza kupigwa kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini na kwa misingi ambayo ukoloni uliweza kutoa ama wanasema kwa Kiingereza colonizing our countries, basi tungali nyuma. Shukrani sana Bwana Shabani Yusuf, ningependa uwe studio, lakini hali za kazi zimefanya tunafanya kazi kwa umbali, lakini teknolojia teknohama imefanya kwamba tunafanya kazi kama tupo pamoja. Na kusubiri studio katika makala mengine. Ubarikiwe. Kumbuka kupata makala haya, enda kwenye YouTube search Presenter Vendy ama PTV. Shabash, mbarikiwe na mkumbuke kusubscribe, like and share.